Hello. Wapenzi watazamaji, kina dada, kina kaka, kina mama, kina baba, kina watoto. Ah, watoto hawaruhusiwi hapa. 18 and above only. Haya, welcome to my channel Sabrina Wangeci. Kama we ni mgeni ndo anza kuja leo, subscribe, like, comments. Nakwambia, yani leo na mambo nitaka kuyaongea. Tuacheni haya ya magonjwa mwanzo, hayo mengine wala sitaki kuyaongelea, sitaki kujitia nuksi mtoto eh? Nkaanza kushindwa na pumzi hapa, nkaanza kukohoa, nkaanza kichefuchefu. Nikomeni, sitaki kuongea ya magonjwa leo, tuongeeni haya ya muhimu. Dada wewe, leo nataka kuzungumza na madada wenzangu, madada kama mimi, hata mi najisuta pia leo hii. Sasa leo nataka kuambia madada, kuna mambo huwa twayasahau tukishaingia kwenye ndoa tunayasahau, alafu twabakia oh, nimerogwa, oh, nimeshikwa na nuksi, oh, ngoja nkatafute oh, marashi njiogeshe nayo rose water, ngoja nkatafute hivi nkatafute hivi. Dada, hujarogwa, uliokuwa ukiyafanya mwanzo umeyasahau, ndo maana bwana ametoka nje. Mpo sasa? Leo nataka tuyaonge sababu hizo. Sababu mwanzo bwana alikuwa yuwakupenda, yuwakupapatikia eh? Bwana huko hoo yashafika hivi leo bwana nko hana hata habari na wewe, kwa sababu yako mwenyewe dada wewe. Not fully though, tuseme nawapatia 98% sababu ni nyinyi wenyewe madada. Sisi wenyewe huwa baadaye tunakuja tunajisahau. Hapo ndipo tunampatia bwana uwanja wa kuenda kutoka nje, kwenda kutafuta michepuko, kutafuta nini, kutafuta nini nje, kwa sababu sisi wenyewe huwa tunajisahau. Ngojeni mwanzo nichukue chai yangu. Haya, bibi wewe, kabla hujaolewa mmenyosha na miguu leo. Kikao cha leo nkikali. Bibi wewe, kabla hujaolewa, kabla hujaekwa ndani, mwanzo msafi mpambe, bwana akija akikuchukua out, wanukia minukato, udhi wasikika mpaka mtaa wa saba. Saa hii ushaekwa ndani, unkuwa huyakumbuki tena eh? Huna tena usafi wa mwili, huna tena usafi wa nyumba, nyumba imekuwa hohehahe. Vyombo vya usubuhi vya chai kuanzia mlangoni, jioni mume akija mpaka chumbani, vyombo vya chai vya usubuhi. Bibi wewe umejisahau. Usafi muhimu, kuanzia vile vile unavyomtegeshea mume mpaka akaingia, na hivyo hivyo ndo afa uendelee. Maanake kidogo ukilegeza kamba bibi ndo ushampa mwingine nafasi, na tupo hapa sisi. Haya, ngoja ninywe chai kidogo. Mwanamke, dera unalolivaa usubuhi ukitoka kitandani ndo hilo hilo mpaka usiku, mpaka jioni. Mume wako akija akianza kugongana na vikombe vya chai mlangoni mpaka chumbani, na wewe dera ni hilo hilo. Dera linrukiwa na matomato ukipika saa 6, linrukiwa na nyama, maji ya nyama, nuka ungwadu. Mwanamke, jirekebishe. Usafi wa mume mwanzo ujue vile vile ulivyokuwa ukimfanyia wakati ukitaka kumshika, kumtoa kwa mwenzako, kama ulimtoa kwa mwenzako, kama ulimtoa wapi, hayo yako bibie. Lakini leo hii nakwambia yale yale uliokuwa ukimfanyia mwanzo ndio uendelee kumfanyia. Usubuhi amka, mwandalie, mwangalie mume wangu umepiga mswaki. Waume wengine nao hujisahau kwenda kazini, midomo imenuka. Mkumbushe, mume wangu umepiga mswaki leo. Ah, mume wangu na nywele hujazichana, japokuwa mvipojo vichane mume wangu. Sijamtaja mtu eh, wangu pia mvipojo. Ndo hayo, mpigie kiwi viatu, mwekee kama yuavaa viatu vya kiwi, kama makubadhi yake mpangusie pangusie makubadhi, nao vuta vumbi, mpangusie pangusie, kama mviraba, kama ni kazi gani zake mwekee, mwandalie vizuri. Akija jioni vile vile mwandae.
Mume wangu ngoja nikupokee, umenunua nini? Maziwa, umeleta nini? Yaani jifanye kama mtoto vile. Umeona? Mpokee, mwandalie. Jioni akija mwambie mume wangu no, na magonjwa haya yaliyoko sasa, direct ingia bafu mume wangu kaoge. Mpo? So mume akija anuka vumbi, haya we mke mwenyewe anuka nyama, maji ya nyama kuanzia saa 6 mwanukizana, mbaki ya kunukizana ndani ya nyumba. Ni ila hiyo dada, ni ila. Anyway, nishawaambia msijisahau mambo ya usafi, lugha tamu, ongea na mume wako. Mume wangu leo kumekuwaje kazini? Waume wapenda kuulizwa leo kumeendaje, kumfanyikaje, umeona jambo gani la maajabu? Yaani jifanye kama mshamba vile, mpe kipaumbele, kwani utakatika wa mume wangu. Ehe, kunkuaje barabarani, watu wanasema nini? Ehe, umwona nani? Hivyo kazini kunkuaje? He, yani mpokee stress zote za kazini alokuja nazo, mpokee ziwe zako, ajue kumbe mimi hata nikitoka kazini najua naenda kumbwagia mtu mwingine stress, mimi nafuata shughuli zangu. Kama ataenda sasa akakae angalie habari, akakae afanye nini, kama mna watoto sasa atakaa at least na mood pia ita change. Umeelewa? Hapo sasa ndo at least unaweza kumwambia mume wangu, na huku nyumbani pia kumetokea hivi na hivi na hivi, kumefanyika hivi, kumefanyika hivi. Lakini si ati mume akija mke uko kwa jirani. Kila mume akija kutoka kazini mke uko jiranini, kibarazani, ama kwenye estate, mlango wa estate, utasema watchman ni yeye. Huna time naye dada, nakupa ni onyo. Kuna watu wana time. Kuna watu wana time. Kuna watu watambeba paka mgongoni wamtie bafu akaoge. Watu time wanayo. Sikudanganyi. Anyway, we angalie. Mume ataka apewe attention, mume ataka aliwazwe. Yani vile vile kama mlivyokuwa mwanzo. Yale mambo mliokuwa mkiyafanya mwanzo ndo yale yale yaendelee. Ndo mnaona mna rekindle lile love kila siku. Love inaendelea kuwa, yani ni kama hamujuani, ndo mwanzo leo mwanza kuonana. Umeona? Tell me about yourself. Ndo hivyo hivyo iendelee kila siku. Vicheko nini, umjua kumtania mume wako. Michezo, fanyeni michezo, chekeshaneni, fanyaneni. Unajua? Si mume akija wewe uko kwa jirani bibie, majirani wakwambia mume wako amekuja, hana shida. Ashazoea. Hayo mazoea bibi ndo atamleta kwangu. Hayo mazoea yako ndo atamleta kwangu mumeo. Sikudanganyi. Anyway. Na kwa wale wenye watoto, mseme oh, sisi bwana akienda kazini, sisi tuko nyumbani, twasafisha nyumba, twahangaika na watoto, twashughulikia watoto, ma homework sijui nini, bwana akija tutamwangalia yeye, tutaangalia watoto. No. Time ya watoto ni kando, time ya bwana ni kando. Mpo? Time ya watoto, kama si yeye bwana ungepata watoto. Time ya watoto kando, time ya bwana kando. Bibie, mpaka hapo ulipofikia na mavuzi yako tele. Jifundishe kushughulikia, jifundishe kuorganize a timetable, schedule your life. Time ya mtoto ni ya mtoto, time ya bwana ni ya bwana. Don't mix them up. Mpo eh? Ha, chai ya leo ina mambo. Alafu bibie, nikwambie jambo lingine. Sawa? Hata kama kwenu hukufundishwa kupika, siku hizi kuna hizo Google, kuna YouTube, kuna nini, kuna nini. Ingia msurprise mume wako. Ah, mume wangu leo nimekupikia mkate wa nyele huu. Mume wangu leo nimekupikia mkate wa sinia. Japokuwa utakuwa untoka vibaya eh? Wengine waume wengine hawajui kama untoka vibaya untoka vizuri. Almuhimu wameona leo mmepikiwa. Hey, wenda kazini ajisifu.
Mwaujua mkate wa nyele? Mwaujua mkate wa sijui nini? Mkate wa kusesema mwaujua? Kumbe hata haukutokea vizuri bibie, lakini ndio ushamdanganya danganya eh? Unavyozidi kumdanganya danganya, kumdekeza, yani sijui mwambieje, ndio hivyo unavyozidi kupata an advantage over him. Yo, Kiswahili nacho pia chanipotea. Yo, tutashika wapi tuwate wapi? Unavyozidi kumdekeza mwanamume ndivyo unavyozidi kumpa courage, unavyozidi kumpa yani yuajisikia yani nimefika. Umeona, hata akienda wapi akienda wapi atarudi. Ndo ukaona kunao mabwana wengine wataenda watazunguka watazunguka watazunguka, mwisho watarudi wapi? Watarudi nyumbani. Na kuna wengine wakienda wakizunguka tu siku ya kwanza bap, ndo wameenda wameenda. Msijifanye hamujui, wako wengine wenye kuwatwa na majumba na watoto. Tusiseme huwa hawa watu na majumba na watoto eh? Na baba akaguria nyumba ndogo wako, na kwa sababu kama hizo, mpe mwanamume courage. Hata mtu akienda akifanya mambo mengine nje, yuajihisi ubaya, yuajisikia vibaya, unaona da, nafanya makosa, ile guilt inamtafuna ndani kwa ndani. Ha, lakini mwanamume ndo siku ya kwanza leo aenda atafuta mchepuko huko mpango wa kando, akinini nini, ona mambo sio yale ya nyumbani, huku yuwapata more peace than nyumbani. Dada, ha, goodbye goodbye, msahau, ndo ashapotea huyo. Si wa kwako tena eh? Habari yako ndo hiyo. Anyway, ngoja ninywe chai, ninazungumza mambo mengi. Lakini pia kuna wanaume wengine utamfanyia nini, utamfanyia nini, utamfanyia umfanyiavyo, utambeba mgongoni. Lakini wanaume wengine nao si wanaume, si wanaume magumegume, na wengine si wanaume magumegume. Mpo wengine ati mke akishazaa, ati mke sasa matiti yanashuka chini, ha, for example sijui amfanya vi stretch marks kwenye kiuno, kwenye matako, basi mume ankuwa hamtaki tena. Babu we ulipomtoa kwao ulimtoa saa sawa. Wanaume kama hao si wanaume, ukiwachunguza sana wako bend kidogo, hawako straight, wako bend. Kwa sababu mwanamume kamili straight haizi mkata mwanamke alomzalia, ama akamwona sasa ankuwa takataka, mamake Juma, mamake Mwanatumu ashazalishwa hapo, Mwanatumu yuko mgongoni, Juma yuanyonya huku huku kina Esha kina nani kina nani wateza, baba ankuwa hamtaki tena mama eh. Huyo si mwanamume, ukimchunguza sana si straight, vidole vya mhusu. Anyway, kwa hivyo wanaume wengine huwa hamuna sababu, wanawake wengine wana struggle, wanaofanyia kila kitu, lakini huwa hamuna shukurani pia tunawajua. Alafu jambo lingine kidogo nisahau, jambo lingine kina dada pale mwanzo mwanzo dating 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 nini nini, kina dada mwajishembendua kiuno hicho mwakizungusha utasema paropela ya boti. Sasa munkuja mumeolewa siku mbili tatu, ushaona ndo wewe umewekwa ndani, michezo yote ndo ushayasahau. Babu we, ha, atakuja huku, tuko hapa sisi, tuko na akija, my friends, acrobatic, twamfanyia acrobatic bwana, harudi tena kwako bibi, na akirudi mguu mmoja ndani mmoja nje, upo. Kwa hivyo kina dada, ile michezo mnaocheza pale mwanzo mwanzo msiasahau, endeleeni kucheza. Kama ni acrobatic gani mlikuwa mkifanya, endelea kufanya dada. Usiseme oh, babake Juma sasa si tushazaa watoto watasikia, watoto wateni rumu ingine. Fungeni na milango, wekeni na kanga chini ya milango ndo sauti isitoke nje.
Hakuna cha watoto watasikia, hakuna cha nani wala cha nani. Yale yale michezo mamake Jumaa uliokuwa ukiyafanya mwanzoni ndo uendelee nayo. So ati oh, sasa babake Jumaa mimi nishazaa watoto wawili, sasa siwezi tena miguu kuyaeka juu kichwa chini. Bibie, ulivyokuwa ukijitahidi na sasa jitahidi eh? Mapapa tuko. Mapapa tuko hapa. Hatutamuacha. Tutamfanyia acrobatic, nakwambia acrobatic, yani tukipewa tikiti na visa hapa tutakuwa acrobatic international nchi. Kwa hivyo bibie, tafakari. Jamani wapenzi wangu, nataka muniambie sababu zingine za kufanya mwanamume mpaka kutoka nje kwenda kutafuta nje, sababu zingine za mwanamume hapati peace of mind ndani ya nyumba. Jamani nisaidieni, niambieni ni sababu gani zingine tuzijue. Maanake mimi ninasema hizi nilozisema, kama mwajua zingine. Na nyinyi wanaume pia wenye kuchepuka nje, naomba muniambie ni kipi kinachowafanya mpaka mkatoka nje? Jambo gani linalowafanya nyinyi wanaume mpaka mkatoka nje kwenda kutafuta wanawake wengine wa nje mkawaeka kinyumba? Kuoa hamuoi pengine, but mkawaeka tu kinyumba. Jamani, nataka kujua sababu. Asanteni guys, nawapenda sana. Please subscribe, comment, like and share.